Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo mbalimbali za habari ambapo siku ya leo waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema idadi ya kuku nchini Tanzania imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi kufika milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wa kienyeji wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7. Akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2024 mpaka 2025, Waziri Ulega amesema serikali inatoa ruzuku ya dawa za kuogesha mifugo lita 56,000 katika mikoa 25 na mashamba wizara na taasisi zake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imepunguza vifo vya mifugo kwa asilimia 8. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka kila siku ikiwemo Afrika na Mando. Mimi naitwa Abra 255. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo mbalimbali za habari ambapo siku ya leo waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema idadi ya kuku nchini Tanzania imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi kufika milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wa kienyeji wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7. Akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2024 mpaka 2025, Waziri Ulega amesema serikali inatoa ruzuku ya dawa za kuogesha mifugo lita 56,000 katika mikoa 25 na mashamba wizara na taasisi zake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imepunguza vifo vya mifugo kwa asilimia 8. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka kila siku ikiwemo Afrika na Mando. Mimi naitwa Abra 255. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo mbalimbali za habari ambapo siku ya leo waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema idadi ya kuku nchini Tanzania imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi kufika milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wa kienyeji wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7. Akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2024 mpaka 2025, Waziri Ulega amesema serikali inatoa ruzuku ya dawa za kuogesha mifugo lita 56,000 katika mikoa 25 na mashamba wizara na taasisi zake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imepunguza vifo vya mifugo kwa asilimia 8. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka kila siku ikiwemo Afrika na Mando. Mimi naitwa Abra 255. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo mbalimbali za habari ambapo siku ya leo waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema idadi ya kuku nchini Tanzania imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi kufika milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wa kienyeji wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7. Akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2024 mpaka 2025, Waziri Ulega amesema serikali inatoa ruzuku ya dawa za kuogesha mifugo lita 56,000 katika mikoa 25 na mashamba wizara na taasisi zake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imepunguza vifo vya mifugo kwa asilimia 8. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka kila siku ikiwemo Afrika na Mando. Mimi naitwa Abra 255.